Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunataka tutoe taarifa kwa umma kuhusiana na kuanza kwa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu maarufu kama MAKISATU kwa mwaka 2020. Lengo la mashindano haya ni nini? MAKISATU ni moja kati ya mikakati ya serikali ya kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na ugunduzi unaofanywa na Watanzania kwa lengo la kukuza na kusaidia kubiasharisha. Aidha, mashindano haya yanatoa fursa kwa wabunifu na wagunduzi wa teknolojia mbalimbali kujitangaza na kutangaza ubunifu unaozalishwa kwa wadau. Serikali inatambua umuhimu wa mchango wa ubunifu na teknolojia katika kurahisisha na kuongeza ufanisi kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Aidha, ubunifu ni nyenzo kichocheo cha maendeleo ya haraka katika sekta za huduma za jamii na uzalishaji kupitia viwanda. Walengwa wa mashindano katika mwaka wa 2020. Walengwa wa mashindano haya mwaka 2020 ni wabunifu kutoka makundi yafuatayo: shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi, vyuo vya ufundi wa kati, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo, pamoja na washiriki wanaotoka kwenye mfumo rasmi. Na mwaka huu kauli mbiu ya MAKISATU ni sayansi, teknolojia na ubunifu kwa uchumi wa viwanda. Namna ya kushiriki. Washiriki mbalimbali wanaweza kushiriki katika mashindano ya mwaka huu kwa kujisajili kuanzia tarehe 2 Januari 2020, na zoezi hili ambalo limekuwa likiendelea unaratibiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na taasisi zake ambazo ni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambayo inasajiliwa bunifu wa makundi ya vyuo vikuu na taasisi za utafiti na maendeleo. Lakini pia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inasajili wabunifu wa makundi ya vyuo vya ufundi stadi na wale wa mfumo usio rasmi. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE linasajili wabunifu wa kundi la vyuo vya ufundi wa kati, na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakishirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI wanasajili makundi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Wito wetu kwa umma, napenda kupitia kwenu ndugu waandishi wa habari kuwaalika wabunifu wote nchini kushiriki katika mashindano haya ya MAKISATU. Mwongozo na fomu za maombi ya kushiriki zinapatikana katika tovuti za wizara na taasisi zake. Usajili unafanyika pia kupitia tovuti maalum mahususi ya MAKISATU ambayo ni makisatu.costech.or.tz. Aidha, kwa umuhimu sana na umuhimu wa kipekee, naomba nichukue nafasi hii kukaribisha na kuwashukuru sana wenzetu wa benki ya CRDB kwa utayari wao wa kushirikiana na wizara katika kukuza na kuimarisha ubunifu na teknolojia nchini. Kwa kweli tunawashukuru sana CRDB kwa sababu wao wamekuwa watangulizi, wameona mbali, wao ndio wamekuwa wa kwanza kabisa sio tu kufadhili mashindano haya, lakini pia kushirikiana na wizara katika kujaribu kusukuma mbele jitihada zetu za kuipeleka nchi yetu katika enzi za sayansi na teknolojia kupitia mashindano haya. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau wengine wote Hasa wale wa sekta binafsi. Fursa za kufadhili mashindano haya bado ipo, ili nao waweze kujitokeza na kushirikiana na wizara katika kufanikisha mashindano haya. Baada ya kusema haya machache.
Kwa jina naitwa Prosper Nambaya, ni mkurugenzi mkuu wa idara ya corporate banking, yani wateja wakubwa katika CRDB. Mkurugenzi wetu alipenda kuwepo lakini kabana na majukumu mengine, kwa hiyo nafikisha salamu zake pia. Ningependa tu kuongea kwa kifupi kwamba sisi kama benki ya CRDB kila mwaka 1% ya pato letu, ya faida yetu tunairudisha kwa jamii. Na tunairudisha vipi kwa jamii? Hii ni kuonyesha kwamba sio kwamba tu tunataka watu wanapofikiria labda benki ni kupata faida tu, lakini hapana. Tunarudisha katika nyanja kuu tatu: elimu, afya, michezo. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya hapa, hii ikiwa ni sekta muhimu ya upande wa elimu, tumeamua kuwa na ushirikiano sasa ambao ushirikiano ni endelevu. Tumeona tuwe na strong partnership kati ya benki na Wizara ya Elimu ili kusaidia sasa ubunifu nchini, sababu watu wamekuwa na ideas nyingi wanazileta kwetu kama benki, na tumekuwa pia kama benki tumekuwa very innovative, yani tumekuwa tukijiongeza sana kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo watu pia wanakuja wanatuuliza, hii mlikaje mkafikiria kitu kama hiki. Kwa mfano, bodi ya mikopo ya juu sasa hivi kwenye kudisburse, yani kuwapa wale wanafunzi wa vyuo vikuu mikopo, iko tayari automated. Yani ni system ambayo inafanya online. Hata sisi tunawasaidia hata kuverify unampa pesa nani. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na mfumo ambao disbursement, yani kupeleka mikopo kwa wanafunzi imekuwa rahisi sana, na hata kufanya reconciliation kwamba umempa nani nani bado hujampatia, tumeshaleta hiyo huduma. Huduma nyingine kubwa ambayo tumeileta watu wameikubali sana ni school fees payment systems, ambapo mzazi sasa hivi unaweza ukalipa school fees na shule pia zinakuwa na urahisi kwa kujua ni nani amelipa school fees kwa wakati gani, unapata jina la mwanafunzi, namba yake, kwa wewe kukaa tu ofisini bila kwenda benki, bila kufanya nini. Kwa hiyo nayo tumeiautomate. Na pia tulikuja na ubunifu mwingine hapa karibuni, nafikiri mmeona jinsi ambavyo wanafunzi especially wa chuo kikuu wameufurahia sana. Ni kwamba mtu unakuta anaenda shuleni, serikali imechelewa kidogo kutoa boom, lakini tumekuja na boom advance. Miaka mingi iliyopita tulikuja na salary advance. Sisi kama wafanyakazi unakuta una badala ya kwenda kukopa kopa kwa rafiki yako, bana nisaidie 100,000 200,000, unakwenda tu kwenye system, sim banking account, unaingiza nani yako salary advance unapata. Sasa hivi tumewezesha mpaka wanafunzi. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kwamba huu mchango tuliotoa sio mdogo wala sio mkubwa, lakini ni una maana sana sababu ni endelevu, haukomei hapa. Unaweza kuona milioni 50 tu, lakini sio ndogo sababu itahitajika kila wakati, na sisi pia tutakuwa tunatoa mchango wetu. Kwa hiyo partnership sisi tunaomba tuendelee kuwa nayo very strong kama alivyosema naibu waziri kwamba ni benki ambayo tuliona mapema. Wakati wengine ambapo unakuta mtu product inafika sokoni ndio unaanza kufikiria nifanyaje, lakini sisi tunaanza na pia tumeshaanza, tuna database yetu ambayo tutakuwa tu kama hao vijana watakazokuja na hizo ideas, sisi tutawakaribisha, alafu na kuangalia how best tunaweza tuka maximize kutokea pale mawazo yao yalipo, hasa sisi tuyaweke kwenye practice. Hata hizi boom advance ambavyo kama ilivyokuwa salary advance, hata hiyo disbursement kwa mikopo ya juu na hizo school fees, tulikaa tu, mtu alikuja na idea, kwa nini kila siku ikifika shule zikifunguliwa watu wanapanga foleni sana, mwezi wa kwanza wakalipe school fees, mwezi mkaja na utaratibu mwingine, wanafunzi boom halijatoka wanahangaika sana. Kwa hiyo kila siku tunazidi kujiongeza.
Ulianza tangu tarehe 2 mwezi Januari 2020. Na inaanza kwa wabunifu kujiandikisha. Wabunifu wa haya makundi saba tofauti kama ambavyo mheshimiwa alitaja. Akishajiandikisha, hatua inayofuata ni kufanya tathmini ya ule ubunifu. Na kwenye kujiandikisha kuna taarifa muhimu ambazo wanatakiwa kuziweka, na tuna form maalum ambayo ina maswali wako very specific. Wakijaza mle zile taarifa sasa ndo zinatumika wakati wa tathmini. Kisha tathmini, Hatua inayofuata sasa ni kupata orodha ya wale ambao kweli kile walichowasilisha ni ubunifu. Na tukishapata hiyo orodha, tunakwenda hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya kilele. Kwenye hatua ya kilele tunategemea tupate wabunifu mahiri 10 kwenye kila kundi. Wale wabunifu mahiri 10 ndio watakaoshindanishwa wakati wa kilele, ambao sasa tunazungumzia hiyo tarehe 16 mpaka 20 mwezi Machi mwaka 2020. Kwa upande wa zawadi, na hapa ni kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema, ni wahamasishe wadau wengine ambao wana interest ya kutoa zawadi mbalimbali. Na kwa mwaka huu mpangilio wa zawadi uko kama ifuatavyo, na hii ni kwa makundi yote. Zawadi ya kwanza ni shilingi za Kitanzania milioni 5. Kwa mshindi wa kwanza kwenye kila kundi atapata fedha taslim shilingi milioni 5. Mshindi wa pili atazawadiwa fedha taslim shilingi milioni 3. Na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 2. Lakini wale wote ambao watashiriki kwenye kilele watapewa vyeti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.